Kwa majina naitwa Jacinta Wanjiku, na kenye mimi ninasikia uchungu ni hii pombe iko Moricho. Imemaliza wa vijana. Hata ukiangalia kwa manyumbani unaona kijana ako lakini hayuko. Tuko na mauchungu sisi wazazi. Tunaomba tu kabisa tumaliziwe pombe.
Kwa majina naitwa Jabet Elimo. Mimi ndio mzee hapa kijiji ya hii Mlimani. Na ile kitu mimi nataka niombe tu serikali ni kitu moja. Hii mambo ya baa ya hii ya hapa Moricho wanachanganya mambo ya Koroga na wanauza. Na hao wanasema hao ndio wanalinda wananchi kwa pombe mzuri. Lakini pombe yenyewe iko hapo ni pombe mbaya. Na kuongeza hapo iko mkorogaji moja imetusumbua hapa area hii sana. Na siwezi taja majina. Lakini maneno yenye naongea ukikaribia yeye utaka kukamata, anasema ya kwamba ati niko na mkubwa yangu. Sasa nataka tujue mkubwa yake ni nani. Kwa sababu anataja mpaka MB. Sasa mimi nataka hata saa hii tunatafuta, si ati nini. Tunatafuta mimi mwenyewe ndio natafuta. Mimi nimepewa kazi ya kushughulikia hii watu. Na ile kitu mimi naomba hata serikali mahali yuko saa hii, hata kama ni nani. Mimi nataka hata tuwaambie hii mtu alipatia hii mambo ya Koroga hii mtu au yeye anasema tu anataja jina ya mtu bure. Hiyo ndio kitu nataka muende muwasiliane kabisa. Kwa sababu mmemaliza area hii yote. Na maneno ya hapa saa hii mlima hii, watu wenye walikuwa wanatengeneza hii mapombe, tulikuwa tumesema tunaenda nyumba tu nyumba. Hata kama ulikuwa umewacha tutakupikia. Mali wako wote tutaingia. Ile imekasirisha mimi zaidi tu ni mwenye anasema ati ni fulani ndio ananisimamia. Hiyo ndio mimi nataka tu tujue ni nani akuja mbele ya wananchi wote, ndio wananchi waseme ni nini ndio anatafutia watu mpaka watu wanakufa namna hii.
Labda kwa ufupi, ukisikia hii pombe inatayarishwa aje na mwenye kuitayarisha?
Mwenye kutayarisha anafunga mask na akunywi. Akunywi, anaambia iko matesters, iko testers. Nimeandika majina yao wenye wanatestia yeye. Hii ni mmoja wao yenye imekufa saa hii. Hiyo ndio supplier moja. Lakini ma suppliers ni wengi. Lakini tuko na majina yote. Tuko na majina yote na jina yake mwenyewe tunajua. Yeye ajipange tu.
Okay, kwa majina mimi naitwa Joseph Kibusia, mimi ni Chief Officer of Public Service Management hapa Nakuru County, na hapa nimekuja leo kwa mazishi kuzika mtoto mwenye ameaga. Hata si mtoto, ni mtu wa rika yangu. Shida haswa yenye imehangaisha area hii si ati pombe, hata ni pombe, ni sumu. Watu wanakunywa kitu inaitwa koroga, na mwenye kukoroga anavaa gloves na anavaa mask wakati anakoroga. Hiyo anauzia watu ni sumu, hiyo si pombe. Na hiyo sumu inaendelea, na tungeomba serikali, especially Ministry of Interior, kuanzia County Commissioner, County ACC ambaye ni DC ule wa kitambo, tukuje mambo ya OCPD na wakishirikiana na wananchi pia, tuhakikishe tukemee hii pombe ambayo imehangaisha eneo hili. Eneo hili imepoteza nadhani vijana kama 7 sasa kwa mambo ya pombe, wakinywa pombe. Hata huyu mwenye tumemzika hakuweza kufika hospitali, lakini kuna mwenye alikunywa na yeye alikimbishwa akafika hospitali na akaweza kuokoleka. So tungeomba ikiwezekana, kwa vyovyote vile serikali ipige marufuku hiyo pombe haramu, tukisaidiana na wananchi hapa na wasaidie wazee wa area hii. Tungependa hata ingewezekana tuwekee police post hapa Moricho, ndio tuweze kuwa na askari, because eneo hili ni kubwa na hatuna askari karibu. Askari yenye iko karibu hapa iko mahali inaitwa Lengenet, na vile mmekuja hata nyinyi mmeona ni distance ya mbali sana, ndiposa watu wanakufa na hakuna kitu inafanyika. So tungeomba hatua ichukuliwe. Pia kotini, vile mzee wa mtaa amesema, kusikue wana release watu wenye wanafanya madhambi na wanaua watu area hii. Eri tunaweza kubaliana na ile busaa ya kitambo kwa sababu haikuwa inaua mtu, lakini mambo ya koroga ni vitu hatutaki na tunaikemea. Tunaambia wazee hapa watie juhudi tufukuze hiyo pombe. Yeah.
Pengine swali moja, iwapo hatua ya dharura haitachukuliwa, tumeona katika maeneo mengine watu wanakuwa wakilalamika kuhusu pombe, hatua inakosa kuchukuliwa.
Yes.
Kunapatikana janga, unapata zaidi ya watu 10 wamekufa kwa sababu ya pombe. Labda hapa kama hatua ya dharura itachukuliwa, tunaweza pata ripoti kama hiyo.
Kwa sababu sisi ni watu wa kupenda sheria na kupenda amani, sisi wenyewe ndio tuta arrest na kupeleka hiyo pombe kwa askari. Askari mwenye hatafanya jambo tutaweka kwa media na apigwe transfer. Sisi ni serikali bwana, lazima kazi ifanyike. Yes.
Okay, kwa majina naitwa Bwana Harun Chebi, chairman, kiongozi wa Community Policing eneo la Rongai Division. Na siku ya leo tumekuwa mahali hapa Moricho Mlimani kuomboleza pamoja na kuzika mmoja wetu kijana ambaye anaitwa Boniface wa mzee Oluma na mzee Oduori. Na kisa ni kwamba tunaomba serikali yetu kuu na serikali ya kaunti pamoja na wale administration wetu wa hapa Rongai sana sana waangalia eneo la Moricho kwa sababu ya ukunywaji wa pombe. Tunajua kwamba serikali imejaribu kupigana kwa muda mrefu, lakini eneo hili pia, pamoja na kusema hayo, ni sehemu kubwa sana kama location. Tungeomba serikali kama itawezekana, eneo hili liweze kugawa mara kadhaa ndio tupate huduma kwa karibu kwa administrator wetu kama chief na wale wengine. Kwa hali ya pombe, kusema kweli ni kwamba pombe haswa sasa si chang'aa. Pombe ambayo iko maeneo haya ni pombe ambayo inaitwa Koroga, na wale wanaofanya biashara hii wenyewe hawakunywi, lakini wanaumiza watoto wetu kiwango kwamba tunaona hasara ambayo imetokea siku ya leo mpaka tukaweza kuzika mmoja wetu. Kwa hivyo naomba tafadhali serikali kuu, serikali ya county, local administration na Kenya Police, NPS ambao tuko pamoja na wao, tushirikiane kuokoa eneo letu la Moricho na Lengenet na Rongai kwa jumla. God bless you. Okay, vile vile kuna tatizo ama kuna changamoto ambayo tunapitia wakati nyumba kumi wetu wanafanya kazi pamoja na chiefs ambao wanafanya kazi kwa jitihada kabisa, lakini shida ni kwamba ikifika police station alafu iende Molo, kuna prosecution ambayo ndio imefanya kazi yetu kwenda chini sana. Prosecution ikifika mahali pale mtu amechajiwa na pombe mingi ama mambo biashara mbaya ya hali ya juu, lakini utakuta mtu ameachiliwa na kesho atakuwa pamoja na sisi mashinani, na kwamba inawatia wale ambao wanafanya kazi hii kufa moyo sana. Kwa hivyo tunaomba serikali kama ingewezekana hii koti yetu ya Molo kwanza hawa magistrates waondolewe. Kuna mmoja amekuja juzi na ametusaidia sana kwa court 5. Huyu akibaki na wengine waongezwe, kwa kazi ya hapa itakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo polisi na chiefs wanafanya kazi, lakini ikifika kule mambo inakuwa ni bure kabisa. Asante.
Okay, kwa majina ni Amos Larapi, mzee wa kijiji katika eneo hili la Moricho. Hapa mahali tuko leo ambao tumekuja kusindikisha kijana naitwa Moricho Milimani, na huyu aliyokufa tulikuja kushika leo alikufa kwa ajili ya pombe, pombe ambayo pombe haramu ambao ni chang'aa inakoroga na sumu, na si huyu peke yake hapa amesumbua vijana, ameua vijana wengi. Kutoka sasa mpaka mahali tumepika vijana ni wanne ambaye tayari wamekufa kwa sababu ya pombe, na tumejaribu kung'ang'ana kwa ajili ya hii pombe, lakini amekuwa pana kubwa, ilikuwa wakifanya sana na tunakimbizana wazee wa mitaa na chief pamoja na nyumba kumi, tumejaribu kupambana, lakini mpaka sasa tumeona tunataka usaidizi mwingine ya nguvu kidogo ili tuweze kukamilisha haya mambo. Tayari kupikia sasa, kutoka juzi na sasa kuna wengi tumeshika, tumepeleka watu watatu sasa wako ndani, wataenda kotini hivi karibuni kutoka Jumatatu, na nafikiri huko mbele serikali watafanya, jaji atafanya mambo yake na atatibiwa kulingana na sheria ya nchi yetu.
Pengine umesema ni wanne ambao wamefariki, ni wanne chini ya mwezi mmoja, miezi miwili, na huyu ambaye alifariki ilikuwaje?
Yeah.
Alifariki baada ya kukunywa pombe, alipelekwa hospitali kwanza ama ilikuwaje?
Wale walikufa ni imepitana kama miezi kadhaa, kama mwaka mmoja wengine, na juzi mwaka huu mwingine alienda. Na huyu alikufa sasa ambao tumeshika hakupika hospitali, alikunywa na akashindwa kutaka kupelekwa hospitali, ikashindwa, akafariki.
Pengine wenye
Mwingine alikunywa na akaenda akaokolewa, na huyu amerudi sasa yuko nyumbani. Na tunajaribu njia yoyote kuona ya kwamba jambo hili itakuwa amesimwa.
Wenye kupika hii pombe na kupeana ni wakaaji wa hapa, ni watu wa hapa.
Na pengine mmeweza kupiga ripoti kwa polisi, ni hatua gani ambazo zimechukuliwa?
Ripoti tumepika, tuko na polisi kila siku wakikuja kuchukua, na hatua hivi karibuni watapanga jinsi ambao watakuja kukaa pamoja na viongozi na kujua kwamba tutachukua hatua gani.
Kwa majina naitwa Eric Kirui, Chairman Moricho Youth. Leo kitu ambaye imetuumiza sana haswa vijana wa Moricho ni pombe. Pombe ambayo imeua vijana wenzangu, imeua wazee, imeua wamama, ambayo imekuwa kilio sana katika kijiji cha Moricho. Tunaomba serikali ijitokeze itusaidie kama vijana tukupigana na hii pombe ya haramu.